Sasa Fei, mazo uliona vile Wakenya walioccupy hiyo Twitter. Sasa ile ulisukumwa na ule Muethiopia. Si ulikasirika Fei? Ulijame?
Kusema ukweli, niongelesha akaniambia, "You have something else to do. You still have 1500, so you have to be head up because ukilose hii umepata silver." I was not disappointed getting silver in medal, but hiyo kukuwa disqualified, how do you feel kukuwa disqualified na kitu yenye hujafanya? So I was like, "What? Sijafanya makosa, nimedisqualifyiwa, sijapata silver, ndio hii 1500 the next morning." Hey, Churchill, we nilikimbia na pressure.
Pressure. Niliona coach wako hata alikuwa analia, kila mtu analia pale kwa camp. Wewe uko hata nimeacha nataka kurudi Kenya saa hii. Ulikuwa unataka kurudi?
Yeah, nilikuwa nataka kurudi home. At the same time nikakumbuka next generation, nikakumbuka youth wenye wanani watch, nikakumbuka fans nyumbani, nikasema, "Hey, I have to give myself a little bit of morale that I have to do it."
Awesome, awesome. That was amazing. Na huyo Mwethiopia ulimsamehe? She's your friend?
Absolutely, yeah. She's my friend. You know, this is sports. We need each other to, unajua, kwenda step by step. We are still doing track na tutakutana marathon. So tukihate each other, unaona, haitakuwa vizuri, itakuwa kitu mbaya mbaya. So tulikutana Atlos, nikamsalimia, nikamhug. It was good. Yeah.
By the way, Fei, kuna saa unaamuaga unakimbia unaacha kila mtu. You don't feel sorry for people? Na tuko race moja.
Unajua Churchill ni race.
Yeah. Yeah.
Alafu ukifikiria hiyo finish line kuna pesa fulani.
Ah, kuna ka motivation.
Kuna ka motivation. So huwezi achilia.
Yeah.
So lazima ufight. Ukiona hiyo finish line unasema, nikicross hapa najua nimeenda na kitu.
Yeah.
Yeah.